Sherehe za kitaifa za kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana ulimwenguni zimeandaliwa katika eneo la Matuga, kaunti ya Kwale. Sherehe hizo zinajiri wakati ambapo vijana wengi wanakabiliwa na ukosefu wa kazi, uraibu wa mihadarati na vilevile pombe na kuhusishwa na magenge ya wahalifu. Waziri Margaret Kobia, George Magoha na vilevile Joe Mucheru wanaongoza sherehe hizo huko kaunti. Hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja mwanahabari wetu Nicky Gitonga kutoka kaunti hiyo ya Kwale kutuarifu hasa mpangilio wa sherehe za leo na kumefanyika nini mpaka kufikia sasa.
Asante. Tayari mawaziri Profesa Margaret Kobia ambaye ni waziri wa umma ambaye anahusiana na masuala mazima ya vijana pamoja na jinsia ashafika hapa akiandamana na mawaziri George Magoha ambaye ni waziri wa elimu pamoja na waziri wa teknolojia Joe Mucheru. Wapo katika lile jumba tu ambalo limeweza kuwekwa pale kwa sherehe za vijana, tukijua kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya vijana ni boresha elimu, wezesha vijana. Hii ni kutokana na zile changamoto nyingi ambazo zinawakumba vijana kote nchini na ulimwenguni mzima kutokana na changamoto za ukosefu wa ajira. Na mapema leo Waziri Kobia aliweza kufungua kituo cha vijana katika eneo hili la Matuga, ikiwa miongoni mwa vituo 16 ambavyo vimeweza kufunguliwa katika kaunti 16 kati kaunti 47, ambapo vituo hivyo vya vijana inatarajiwa kwamba vijana nchini utakuwa wanapewa ushauri na saa kuhusiana na swala zima la utumizi wa dawa za kulevya hasa katika ukanda wa Pwani, tukifahamu kwamba kunao jumla ya vijana 12,000 ambao wameathirika na dawa za kulevya, pengine wengine wakisema kwamba ndio changizo kuu la ukosefu wa usalama katika ukanda wa Pwani, hasa kaunti ya Mombasa na Kwale, ambapo katika siku za hivi majuzi vijana wamekuwa wakikatakata watu mapanga, hasa vijana wadogo wadogo. Jambo lingine ambao vituo hivyo vya vijana ambao utakuwa linahusika pia pakubwa ni kuwapatia ushauri na saa kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi, tukifahamu kwamba kati takwimu zinasema kwamba vijana wa miaka 15 hadi 24 wameweza kuathirika na ugonjwa wa ukimwi. Ndio masuala ambayo watakuwa wakipewa ushauri na saa. Baadaye tutaweza kusikiza mawaziri watakuwa na yapi ya kuzungumza kuhusiana na sherehe hii ya leo, na je, wamewaandalia yapi ili kuona kwamba basi vijana wanaweza kukamuliwa kutoka kwa changamoto ambazo zinawasibu. Na kwa sasa niko na kijana mmoja anataka kuzungumza naye, tumuulize tu kifupi matarajio yake ni gani ya kwamba hii leo wako Kwale na sherehe ya kwamba ni siku ya kuboresha elimu na kuwakuza vijana. Mmekuzwa kama kijana, utaanza na majina.
Kwa majina naitwa Maureen Togom, natoka Mombasa County, Jomvu Sub County. Nimekuzwa kama kijana. Lakini pia kuna changamoto ambazo tunapitia kama vijana mashinani. Kwanza, hizi Youth Empowerment Center haziko enough in our sub county. So I was wishing that the county government and the national government wazilete mashinani kabisa, ambapo kila mtu ataweza kuzireach. Moja ikiwa hapa, kuna mtu anatoka Likoni, anatoka Kwale side mbalimbali, haezi access moja. So kama anaweza eka kila moja kwa kila sub county ambayo itaserve vijana, itakuwa vizuri sana. Ya pili pia kuangalia vijana mwanzo Coast region, kumekuwa sana na mambo ya teenage pregnancies. I really wish that the government wanaweza ona kuwa this is a need ambao ina affect watoto ambao wako shuleni. Kama wanaweza set up youth friendly centers kwa kila each sub county, zikuwe equipped na zikuwe pia affordable for young people. It will really help these young people, adolescents na pia sisi youth kupata elimu ambayo inafaa.
Mawaziri watatu wako hapa, wa elimu yuko, wa teknolojia yuko, pamoja na vijana Kobia. Pengine unatarajia zungumzie masuala gani? Expectations zako ni gani pengine kwa kifupi tumalize?
Mimi ya kwanza mwanzo huyo waziri wa elimu. Natarajia sana ongelee kuhusu age appropriate sexuality education in schools. Naomba sana kama anaweza tusaidia ku advocate for this thing. Vijana wengi sana wanahitaji, especially watoto ambao wako miaka 11 mpaka miaka 19. They really need this kwa sababu ukiangalia hata zile teenage pregnancies in Mombasa, in Kwale and Kilifi, mostly ni hao watoto ambao wanakuwa affected. Na it's not just in Coast region, all over the country. Yeah, so it's important.
Asante.
Thank you.
Kifupi una wapi?
Mimi ningependa kuzungumzia majina. Mimi naitwa Maimuna Siraj, Kazi Kilifi County. Ningependa kuzungumzia katika masuala ya kupata hizi youth friendly centers. Utapata kwamba hizi mambo za mimba za mapema zitaweza kuzungumziwa vizuri ikiwa kwamba tutaweza pata hizi youth friendly centers each sub county, kuwe na youth friendly centers ambao ule kama kijana anaweza ku access pale apate information. Kando na information vile vile ajue services gani ambazo ziko pale. Na pia hawa health providers wahakikisha kwamba watakuwa na zile youth friendly skills. Asante sana.
Kifupi tumalize.
Okay, kwa majina mimi naitwa Dickson Lelo. Mimi ningependa kuwasihi vijana kitu kimoja tu. Serikali inavyopamba hizi youth friendly centers, the resource centers, tafadhali waweze ku take care of those equipments pale ndani, kwa sababu after some time unaweza pata kuwa vitu vimekuwa vandalized. So ni jukumu letu sisi kama vijana kuweza kuwa custodian wa ile resource center, kwa sababu itafaidi sisi na vile vizazi ambavyo vinavyokuja.
Asante. Umesikia kwamba vijana wale watatu ambao nimeweza kuzungumza nao wanasema kwamba cha muhimu ni kuweza kutengezwa hivyo vituo ambavyo wataenda kupata huduma mbalimbali pamoja na kushauriwa kuhusiana na masuala ya utumizi wa dawa za kulevya, swala zima la janga la ukimwi ambalo limeweza kuathiri vijana kwa kiasi kikubwa, pamoja na kupata ile swala zima mafunzo ya teknolojia, kwa sababu kuna wale ambao pia unaweza kupata ajira kutokana na utumizi wa teknolojia. Kwa hivyo tutarudi kwenu baadaye tukisikiza kina Kobia pamoja na Magoha na huyu waziri wa ICT Joe Mucheru atakuwa yapi ya kuwazungumzia kuhusiana na swala zima la vijana, kwa sababu changamoto za vijana ni chungu tele na zinafaa utatuzi. Narudi kwenu studio kwa sasa.